Wabunge.
Waliniuliza kwamba ripoti ya uchunguzi, nikamwambia ripoti ya uchunguzi haiwezi kutoka kwa sababu kuna mwingine alienda kwenye vyombo vya sheria kasi, lakini pia kila mmoja ana sehemu yake, itafanyika muda utakapofika, kwa sababu bado hili shauri linaendelea, halijaisha, hatujui litaisha au vipi.
Kasi.
Kwa hiyo sio vizuri kutoa taarifa hizo, kwa sababu tayari mtu akishaamua kwenda kwenye sehemu ya usuluhisho ni vizuri tukaheshimu.
Sawa sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Bwana Florence Lenatus, umepata kuisikia kauli ya rais wa mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, ndugu Wallace Karia.
Niambie.
Umeelewa vizuri eh?
Nilikuwa bado niko naisoma pia.
Alichokisema kwa kunukuu baadhi tu ya maneno kwamba
Mwisho wa nguvu. Labda turudie kusoma.
hebu isome wewe kwanza.
Niisome tena. Unajua mimi bado naisoma sana.
Hebu isome.
Anasema bungeni waliniuliza sana kuhusu ripoti ya uchunguzi, nikawaambia haiwezi kutoka kwa sababu kuna mwingine alienda kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu kila mmoja ana sehemu yake, itafanyika muda utakapofika, kwa sababu shauri bado linaendelea na hatujui litaisha ama halitoisha.
Bana.
Kwa hiyo sio vizuri kutoa taarifa hizo kwa kuwa tayari mmoja ashaenda sehemu ya suluhisho, kwa hiyo ni vizuri tukaheshimu. Kwa hiyo hapa cha
Sasa
kunukuu cha kwanza kwenye kauli ya rais, jambo jepesi sana.
yes,
Moja anasema ripoti ya uchunguzi haiwezi kutoka.
haiwezi kutoka.
Hilo ni jambo la kwanza.
La pili, ili jambo nataka na mimi niongeze ya pili kwamba hajui kama litaisha ama halitaisha.
La Ehe. Au alito
Kabla hujaendelea nisije nikasahau. Huyu ndio rais wa mpira wa miguu Tanzania.
Ndio?
Mamlaka zote za kimpira ziko chini yake.
Chini yake.
Yeye anakuambia ajui kama sakata linaisha ama halitaisha.
Alitoisha. Nini?
Sasa najiuliza maswali mengi, yani wewe mwenye mamlaka haujui kama sakata linaweza kuisha ama haliishi, alafu unasema hukumu haiwezi kutoka.
Yeah, ripoti ya uchunguzi. Nafikiri ni moja ya jambo ambalo kwa sasa hivi wanaogopa pengine kulitoa.
Umeelewa vizuri?
Wakishalitoa inaweza ikawa ni tunasema gate pass ya Yanga kwenda tena kasi. Sio, unanielewa vizuri.
Yes.
Mpaka sasa hivi tukubali tukatae, bodi ya ligi wameshafeli kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Tulishazungumza Cisco, sio tukazungumza tena tukaonekana waongo, lakini tulishasema na nikasema tena ya kwamba kwa sasa wanachokifanya bodi ya ligi ni kujaribu kutengeneza kosa kwa kosa ambalo tayari lilishakuwa kosa.
Yeah, lilishakuwa kosa na kupata vizuri.
Sio, unanielewa vizuri Cisco. Swala la dabi ya Kariakoo lilipaswa kumalizwa ndani ya wiki mbili baada ya tukio lile kuweza kutokea, lakini alikuisha kwa sababu ya viburi vya mamlaka ambavyo ndugu zetu wanavyo. Rais akaja akaongea kauli zake za kishabiki.
Si ndo kama hivi, hata hizi kauli zenyewe ukizisikia ni vibuli tu.
So ya ni vitu ambavyo kwa sasa hivi bodi ya ligi wanavuna walichopanda, TFF wanavuna walichokipanda, kwa maana ya kwamba kile ambacho kilitokea kipindi kile ni walichokipanda, sasa hivi wanakivuna.
Walichokipanda. Yes. Yes.
Kauli alizoziongea rais kipindi kile ni alichokipanda, kwa sasa hivi anavuna kauli zake.
Yeah. Ndio.
Ukimwangalia anakuambia kabisa ajui kwamba litaisha au halitoisha. Yaani ukiona hivyo basi ujue ni maji yamefika, tunasema maji yamezidi unga.
Yeah.
Yaani maji tayari yameshazidi unga. Sakata la dabi ya Kariakoo, sijui ni nani ambaye atakuja kutuokoa katika hili, lakini kiukweli tulipofika ni hatua mbaya sana kwamba wajua serikali, nilipenda sana alichokijibu Profesa Palamagamba Kabudi pale bungeni kipindi alipoulizwa na Msukuma kwamba kuhusu swala la dabi ya Kariakoo, akasema sisi kama serikali hatupaswi kuingilia masuala ya michezo, lakini wana haki ya kuweza kushauri.
Ndio. Yeah. Namsukuma. Yeah.
Lakini kuhusiana na dabi ya Kariakoo wamewaachia wenye mamlaka wafanyeje, watendee haki. Sasa wenye mamlaka watendee haki ndio bodi ya ligi pamoja na TFF ndio hao ambao hawaaminiki tena na upande wa Young Africans.
Yes.
Kwa hiyo tulipofika kwa sasa hivi sijui ni nini ambacho kitakwenda kutokea Cisco. Labda kwa sababu tunaye mtu mwenye nguvu kuliko wote katika ardhi yetu ya Tanzania, pengine atumike huyo kulitatua hili na atumie tu hekima yake na kile ambacho amekuwa akiwafanyia hawa watoto wake Simba pamoja na Young Africans, ikiwezekana kwa kutumia hekima kama kiongozi mkubwa wa nchi, basi angalia namna ya kulimaliza hili.
Yes. Ndio.
Kama itawezekana kufanyika hivyo, basi labda tumii, yani unajua ukiniuliza kama wewe mdau wa soka tuambie basi dabi ya Kariakoo tulipofika Florence wewe unaona nini?
Ndio.
Nitakwambia Cisco, mimi naona labda hicho ndio sahihi cha kuweza kufanya.
Yeah.
Lakini kumwambia Yanga peleka timu Juma tarehe 15 uende Na Simba wakati Simba ambaye alitoa taarifa ya kwamba alifanyiwa vurugu na kutaka ufanyike uchunguzi na waadhibiwe wale ambao walisababisha Simba asifanye mazoezi yake ya mwisho.
Yes. Ndio.
Mpaka leo amekaa kimya, anaenjoy kuona dabi inapangwa tena upya.
Yeah.
Bodi ya ligi ndio hao waliahirisha mchezo, hamna ripoti kamili, hamna kikao ambacho kilishakaa wakajadiliana kuhusiana na jambo kama hili.
Yes.
Yaani wote unajua Yanga, Simba, bodi ya ligi, TFF wote ni kama wameingia kwenye chungu kimoja.
Ni kweli.
Yaani afu ukiwaangalia ni wanatofautiana kimamlaka.
Na changamoto zilivyo hapa, mimi najiuliza maswali mengi kweli kweli. Nafikiri umemaliza ulichokuwa nakizungumza, eh?
Sijamaliza.
Hujamaliza?
Tutaendelea.
Ni kuacha umalizie ama nizungumze?
Hapana, endelea, endelea.
Miongoni mwa vitu ambavyo najiuliza kweli kweli, Florence Lenatus, kwa upole mkubwa naomba nieleweke vizuri, ni baada ya hili jambo kutokea tarehe 7 usiku, umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Simba waliposema kwamba wamezuiliwa na mabaunsa wa klabu ya Yanga kuto kufanya nini mazoezi na hivyo hawatacheza mchezo.
Sawa. Sawa.
Wameorodhesha pia sababu kadha wa kadha, kufanyiwa vurugu, tafsiri ya amani ilikuwa ndogo, jambo ambalo limewafanya wasipeleke timu kabisa uwanjani. Lakini maswali yamekuwa mengi sana. Simba hii ilitaka haki itendeke kwenye jambo lao. Simba hii ilizungumza ya kwamba kuna vitu vya ovyo ambavyo vilifanyika si vya kimpira, hivyo mpaka virekebishwe, Simba ndio atacheza.
Ehe.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri Cisco.
Lakini sasa cha ajabu, nilitarajia kuona Simba waendelee kushikilia bomba, wao ndio watu wa kwanza kudai ripoti ya jambo lililotokea, kwa sababu wao walifanyiwa vitu vibaya na wao ndio waligomea mchezo na wao ndio wanataka haki itendeke. Sasa Simba wamejiridhisha kuna haki gani na wamejiridhishaje kwamba tarehe 15 kutakuwa na amani?
Wanastahili kwenda kutakuwa na amani, wao wakacheze
Na wamejiridhishaje kwamba wanaoenda kucheza nao watakuwa watu wastaarabu?
na nilikuwa natafuta hii, nilikuwa naitafuta ile taarifa kwa umma ya Simba, nilikuwa nimeisave, unaona imepotea.
Umeelewa vizuri? Yes. Sasa kuna vitu najiuliza, Simba ndio watu ambao walikuwa wanatakiwa wadai ripoti ya uchunguzi ili ibainike walifanyiwa nini na watu waliofanyia vitendo vya ovyo wachukuliwe nini hatua.
Sawa. Ehe. Hatua
Lakini wao Simba, cha ajabu, kwa lugha nzuri unaweza kusema wamekuwa hawaeleweki. Wameikana ile ripoti yao ambayo walioitoa, wameanza kushangilia tarehe nyingine kupangwa bila kufikiria kwamba wao ndio walituambia kuna vitu vya ovyo.
walioitoa kwa dabi.
Sasa Simba wanashindwa kudai haki yao ya msingi ili waweze kupata majibu. Wanatufikirisha nini hapa? Au ndio wanataka tuonyeshe kwamba
Nilikuwa yani kipindi unaongea mtu anaweza kaona anachezea Simba, lakini nilikuwa natafuta ile taarifa kwa umma kwa Simba ambao waliitoa usiku kuelekea mchezo wa dabi.
ndio.
Kwenye kule mwisho kabisa walisema hivi, sawa, kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitoshiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa.
Yes.
Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua stahidi dhidi ya wahusika wote kwa sakata hili.
Okay.
Sasa ambacho labda mtazamaji atakuwa hajakuelewa Cisco, hichi ndicho ambacho unakizungumza. Simba imejiridhisha kwa kiasi gani kwamba kwa sasa hivi kuna amani ya kutosha wao kwenda kucheza dabi ya Kariakoo.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Na wao ndio walikuwa wanadai ya stahiki zichukuliwe. Umeelewa vizuri? Yaani wao ndio walikuwa wanataka watu wawajibishwe kwa hiki kilichotokea. Ilifika mbali mpaka kiongozi mkubwa alisema kama hivi hatutacheza ligi yenyewe kabisa. Aliandika kwenye Instagram yake.
Tutahama ligi, nakumbuka vizuri. Namkumbuka vizuri huyo kiongozi.
Umeelewa vizuri?
Alisema kabisa kama ni mambo yataendelea kuwa hivi,
Kama na kama hatua zijatoka haraka, mambo hayajawekwa hadharani, hatutashiriki mchezo wowote.
kama tuto yes, Cisco umenikumbusha jambo zuri sana.
Sasa
Alizungumza na kusema ya kwamba tutahama kabisa sisi, hatutaweza kushiriki kwenye vitu kama hivi.
Simba sasa wananichanganya kweli kweli Simba.
So kwa sasa hivi ukiwaangalia wana enjoy tena, wao ndo wanawafokea Young Africans kwamba hey, mbona hamtaki kuja, mnatuogopa, hamtaki kuleta timu, mnatuogopa.
Yeah. Washamba wanaleta utoto.
Lakini nyie ndo mlisema ya kwamba mmefanyiwa vurugu, so mnahitaji watu waliohusika wachukuliwe hatua, na mpaka sasa hivi hao watu waliohusika,
Tafsiri sahihi Florence Renatus, Simba waliongopea bodi ya ligi na waliwaongopea Watanzania kwenye kile ambacho walisema wamefanyiwa.
yani sio Simba waliongopea. Unajua kupitia hichi ambacho tumekizungumza na hichi ambacho kiliandikwa na Simba na kile kilichoandikwa na bodi ya ligi, unaona Simba na bodi ya ligi walikuwa kwenye mstari mmoja.
Yeah. Mstari mmoja. Ni watu ambao walipanga tutaanzia hapa tutakwenda kuishia hapa.
Yes, yani ukiweka kwenye unaona kabisa watu walikuwa kwenye mstari mmoja.
Sasa nimeona pia hata baadhi ya wachambuzi ambao huenda wana changamoto kidogo kwenye weledi ama wana changamoto kidogo ya matumbo yao na wadau mbalimbali pia ambao wana changamoto ya kuto nyoosha maelezo, kwa sababu hili jambo halitaki upande.
Okay. Sawa.
Yaani si dhambi kama utazungumza haki, ila ukiwa na changamoto ya tumbo kidogo ama ukiwa na changamoto nyingine ambazo lazima upindishe pindishe.
Mimi nakuelewa sisi. Sawa.
Wanasema kwamba Yanga lazima akacheze, na Yanga asipokwenda kucheza wanataka achukuliwe nini hatua, wakati scenario ya kwanza haijachukuliwa hatua.
Hatua.
Kuna wachambuzi kwenye media zao walikuwa wanasema hili jambo la Simba na Yanga, Yanga wamezoea kufanya mambo ya ajabu, yanatakiwa kanuni ifate muongozo, kanuni ituonyeshe namna gani Yanga wamekosea, lakini sasa hivi wamebadilisha nyimbo.
Kuna
Sasa busara iliyotumika Simba kupewa favor ya mchezo kutochezwa, kwa nini situmike tarehe 15 kama Yanga watapeleka timu?
Kuna umenikumbusha moja ya mchambuzi wangu mzuri sana, huwa nampenda kumfuatilia. Ni shabiki wa Simba na anajulikana yeye ni shabiki wa Simba.
Yes.
Alikaa kwenye media moja kubwa sana. Akasema yani timu yangu ya Simba ilichokifanya ni utoto. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani ni alizungumzia mfano mmoja mbaya sana. Akasema ni kama mtoto wangu nyumbani ampige mgeni afu na mimi nifike nimsupport mtoto kumpiga yule mgeni. Si unanielewa? Akasema yani Simba yangu ilichokifanya ilikuwa ni utoto.
Yeah.
Kwa hiyo bodi ya ligi walifanya kile ambacho Simba wanafanyeje? Wanakihitaji.
Wanakihitaji.
Yeye ni hayo sio ya kwangu, ni ya kwake ambaye aliweza kuyazungumza. Tulishazungumza sana Sisco kuanzia mwanzo wa jambo hili mpaka tulipoweza kufika. Unamuona nani ambaye anapaswa sana kusikilizwa katika jambo hili. Na bodi ya ligi mimi tu cha kuambia. Leo unajua nimeongea kiupole sana.
Yeah.
Ndio tulishaongea sana Sisco. Yaani tulishaongea sana kuhusu hili jambo. Bodi ya ligi, moja ya kitu ambacho wanastahili kwa sasa hivi ni kutafuta namna ambavyo wanaweza wakalimaliza hili jambo au hili jambo likawamaliza wao. Kuna option mbili zilizobaki kwao.
Na mimi naona jambo moja tu, ili jambo inatakiwa limalizwe, na kama siku limaliza jambo basi limalizwe bodi ya ligi. Ndio kitu ambacho mimi nakiona na kitaleta amani na kitastaarabisha mpira wetu wa Tanzania.
Yaani wachague tu mambo mawili, liwamalize wao au wao walimalize hili jambo.
Umeelewa vizuri?
Hamna tena namna nyingine ambavyo dabi ya Kariakoo tunaweza tukaizungumza. Sasa Young Africans leo hata ukimwambia leo Yanga asipeleke timu hiyo tarehe 15 alafu akakatwa hizo alama 15, Simba akachukua ubingwa.
Yeah.
Ni ubingwa ambao yes, washabiki wa Simba watacelebrate tumepata, lakini sio ule ubingwa ambao yani yes kuna ladha ya kuwa bingwa.
Hauna maana.
Unajua mfano kama leo Young Africans akiwa bingwa kwa tofauti ya alama moja pengine dhidi ya Simba, Yanga ata celebrate sana.
Yes.
Unajua ni ile ambayo una celebrate kwa sababu sio kwa sababu tu umebeba ubingwa, no.
Yeah.
Kwa sababu pia ya yule aliyekuwa anakukimbiza, sijui yani amekupa changamoto kubwa sana.
Anakukimbiza. Yes.
Sasa leo mpinzani wako ananyang'anywa alama 15, then unaweza yani kuna ile ladha ya kusherekea kwamba huu ubingwa tumeupata, no.
Yani kama ya
Yani kuna ile unasema sasa isingelikuwa kitu fulani huo ubingwa ungeweza kuupata. So unaelewa hizo kauli?
na ndio maana nakwambia kama itatokea Simba atachukua ubingwa kwa aina hiyo, basi ubingwa wa Simba utakuwa ni sawasawa na chai ambayo haina sukari.
Of course. Yani hapo sasa hapo ndo umemaliza kabisa.
Yes.
Kwa hiyo yani kuna ile ladha ya kusema mimi ni bingwa. Yani ni sawa sawa na mwanafunzi kushangilia amefaulu kwa kupata A, halafu alipewa majibu kwenye chumba cha mtihani. Yani kuna kale kanafsi tu kanakwambiaje, hizi sio akili zako bwana.
Yeah.
Yani hizi sio akili zako ndugu yangu. Yaani hapa hamna ulichotesekea.
Yeah.
So kwa Young Africans mfano kunyang'anywa alama 15 alafu Simba wawe bingwa, yani kuna ile tu ladha yani ya kusema yani ubingwa sawa tumeupata, lakini ndio hicho ulichozungumza, yani ni kama nimesaidiwa tu kupewa ubingwa, sio jitihada zangu binafsi.
Yeah.
Kwa timu kubwa kama Simba hawastahili kuona hicho kitu kinatokea kwao. Kwamba leo wakijiona wanabeba ubingwa waseme yes, tumebeba ubingwa kwa kumpoka, kwa kumnyang'anya bingwa mtetezi Young Africans, lakini pia tumebeba ubingwa kwa mchuano mikali ambayo kwa ushindani mkubwa ambao tulikuwa nao kwenye ligi yetu.
Ni kweli.
So to me moja ya kitu ambacho Sisco mimi huwa nilikuwa namwambia sana mzee wangu Othman pale kwenye kahawa, nikawa namwambia yani moja ya jambo ambalo nili expect kuona linatokea ni Simba na Yanga kuungana kwa pamoja kumshambulia huyu bodi ya ligi.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu au Simba na Yanga inaonyesha kabisa wazi, hamna kupepesa macho, Simba na bodi ya ligi wako pamoja.
Si unanielewa vizuri? Wako pamoja.
Kwa hiyo ni shida sana kuona Simba anaisemea vibaya bodi ya ligi, kwa sababu Simba hawa hawa pia wamekiuka pia ama wamesigina tena na bodi ya ligi kanuni nyingine kwenye mchezo wao dhidi ya KMC, wamebadilisha uwanja kwa muda ambao haustahili kwa mujibu wa kanuni. Umeelewa vizuri eh?
Afu ni kilichotumika wanakuambia ni busara, lakini uzalendo.
Uzalendo, kuna neno pia limetumika uzalendo.
Ni
Sasa kama tunatumia uzalendo kwenye kanuni, tunatumia busara kwenye kanuni, tuna safari ndefu sana.
Cisco, ligi yetu hii ni ligi yetu kivyetu vyetu, achana nayo tu, mengine hata tusiyazungumze Cisco.
Yeah. Bana sawa, mimi nikushukuru sana Florence Renatus. Nafikiri turejeshe tu kijiti hiki kwa Odo Nuru na tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya kujadili taarifa nyingine. Hizi nafikiri muda na wakati wake huo umekwisha, lakini pia tusiwasahau Bat Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha inasambaza pia bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana mfano kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Sawa. Sawa.
Ukinunua mabati tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Usisubutu kabisa kulala mabeseni pamoja na masufuria wakati sisi tupo na tupo kwa ajili yako. Fika kiwandani tukupatie bati nzuri zenye warranty ya miaka 10, lakini usisahau bwana, bati zetu zinaanzia geji 28 na geji 30 utapata kutokana na okoto lako, kwa sababu tumeshusha bei mpaka shilingi 21,500 kwa bati moja. Kwa heri.